Ndiakuona. Oi my.
Hello guys. Guys, before watch hii video, please subscribe to like na ucomment. Before hata watch, before to click, watch, subscribe na ulike. Wajua nini? William Samoei Ruto, huyu jamaa ana play kadi zake na hapa. Okay. Kiakili William Samoei Ruto ako juu zaidi. Wajua hivi majuzi wazee wa Mount Kenya walimroga ama walimtupia curse wakiwa wanapaswa those calabash, wakiwa wananena those traditional words towards William Ruto. William Ruto akaona, oh, si mnanilaani, wacha mimi niite Wakorino waniombe. Kenya is a good country for comedian. Everyone is an actor. So watch this video venye wanamucurse na venye anawaita Wakorino wamwombe, then I will come for more reaction.
Imeombewa. Kwa hivyo, ndugu viongozi, asanteni sana, ndugu wa Kristo, nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much.
Ndugu yetu ambaye tulikuwa na yeye tukianza, Mheshimiwa Moses Kuria alifunga kilemba jana usiku. Huyu ametushikilia sana. Nataka kutoka saa hii our majority leader Honorable Kimani Ichung'wah, wapi kelele ya Kimani Ichung'wah? Na wale viongozi wote ambao wamefika, na kuna kijana wako mmoja ambaye amekuwa akitushikilia sana, anaitwa Koge Investor, Senator wa Kiambu 2027. Hao wote wote tutawatambua sababu tunawapenda. Lakini kabla niite ambaye ametupea neno, sababu saa hii ambia jirani yako tunaenda kusikia neno la Mungu. Mwambie tunaenda kusikia neno la Mungu. Kuna kijana mmoja tu ambaye amefanya hii hafla siku ya leo ikuwe sawa, ambaye ulimweka pale kwa ofisi ya creative, Mheshimiwa Dennis Itumbi. Tupigie makofi mazuri. Huyu jamani ni jamaa wa maana sana. Mungu akubariki. Sasa kwa heshima, ambaye nataka kumwalika ndio atupe neno la Mungu ni msomi. Semeni msomi. Amesoma, amehitimu. Huyu ni daktari na ni mkulima, anaitwa Dr. Sami Samuel. Right Sami Samuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya,
Jenerali Mkuu wa Majeshi William Samoei Ruto
Deputy President Bwana Kindiki,
na naibu wake Kindiki Kithure,
all the visitors and the leaders with our President,
wale wote ambao wamemleta
Yeah.
rais wetu,
And all protocol observed.
tukizingatia protokoli zote.
I realize my good friend is also here, Moses Kuria.
Ninaona kwamba rafiki yangu pia ako hapa, Moses Kuria,
And this man is a Mokorino today.
Na yele ni Mkorino leo,
But he has been with us all through.
lakini amekuwa nasi kwa wakati huu wote.
Your Excellency, the President,
Mtukufu Rais,
it is worth mentioning about the two leaders among us.
ni vizuri niseme wale wakubwa wawili ambao wako na sisi hapa,
The two co-chairs,
wale wenye viti wawili,
Archbishop Gathuo
Archbishop Gathuo
and Sami Nene.
na Sami Nene.
These people are the mind of this meeting.
Hawa wawili ndio wako nyuma ya mkutano huu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want us now to get straight forward.
Na Wakorino nimewatambua kama watu waaminifu, ni watu wanaomheshimu Mungu na wanajiheshimu na ni watu waaminifu. Na kwa hivyo vile mumeniuliza hapa, nipange nafasi ya hapa na pale, director nani nini hapo pale, hiyo kazi mimi nitafanya. Munipatie wiki mbili tatu, tapanga nyinyi ndani ya serikali, mkuje munisaidie kuendesha serikali ya Kenya, si ndio? Na mumesema ukweli, mtu asidharauliwe ama asibaguliwe kwa sababu ameweka kilemba. Kilemba ni mavazi, si ndio? Dini iko kwa roho ya mtu na akili iko kwa kichwa ya mtu, si ndio? Kwa hivyo kila mtu aheshimiwe na vile alivyo. Hata tumekuwa na prime minister wa India, nchi iko na watu bilioni 1 plus, amevaa kilemba.
Guys, hope umeona, na wache niwaambie ukweli. Wajua ya kwamba wanasema kwamba a friend, enemy of your enemy is your friend. Rafiki, adui wa rafiki yako, adui wa adui yako ni rafiki yako. Kwa Kiswahili ni hivyo. William Ruto amejua kwamba Mount Kenya mmenikataa, sasa mmeonyesha wazi kwamba mmenikataa. Sasa juu mmenikataa, wacha mimi nitumie watu wenu kutoa hizo nuksi ambazo mmeniwekea. Na utakubaliana na mimi nikisema ya kwamba alipoona the elders of Gikuyu wamefanya hizo vitu, yeye aliona si hao ndio wamefanya, wacha niite hao hao waje wabariki. Na unaona jinsi anajipiga kifua akisema kwamba nimeombewa, yote imeisha, nimerudi kiumbe kipya, because anajua hapa William Samoei Ruto hapa ako juu, na that's why anajua kwamba end of the day hawa watu wanitaki, but I will play my card to make sure nimechukua kiti changu cha 2027. Na ndiposa mimi huwa naambia watu kwamba opposition leaders, if they can't use their cards very well, kama wawezi cheza kadi zao vizuri, William Ruto atawapiga. Umeona? Kwa nini? Ni kwa sababu huyu jamaa style yenye anakuja nayo na akili ambazo anazitumia, yes, huenda tukasema kwamba high population or high percentage imtaki. Yes, that is true. And let us agree on that. Umeona? Yes, tunaweza kosa kumpea votes, but game yenye atacheza tubaki kama tumedua. Umenipata? And that's why utaona kwamba each and every time yeye ana brainwash tu, yani anacheza tu na akili za watu up to date. Okay, ni nani angelijua ya kwamba William Samoei Ruto angeenda kuita Wakorino State House ili waende wamuombe? Then Rigathi Gachagua, okay, Wakorino wakauliza Rigathi Gachagua, tumeitwa, ni vizuri twende ama ni vyema twende? Rigathi Gachagua alimjibu aje?
Alijibu Wakorino kwamba you just go take the money and listen what he want to tell you, but don't follow what he is saying. Then mtu mmoja, Mkorino mmoja, akapigia Rigathi simu akasema wametupea bahasha but wametuambia tusi open. Rigathi akamwambia you just open it. Akapata kwamba ni elfu ngapi, 4,000, 3,000 wengine. So what I trying to say is that Honorable William Samoei Ruto is using anything yenye ako nayo ku make sure amepata 2027 votes, amepata that chair yenye ana, yani ni kiongozi wa hicho kiti, amekitetea hicho kiti. Hilo ndilo wazo kuu la William Samoei Ruto, na ndiposa utaona kwamba licha yote ambayo yanafanyika, yeye anaenda tu kinyuma na anapenya na anapenya. Kwa nini? Kwa sababu amejua ground, yes, initaki, so nitafanya nini ili niweze kupenya? Umeona? Tutasema kwamba hawa Wakorino, yes, walienda State House, yes, wakamwombea. Then hawa the elders of Kikuyu, eh? Wakipasua calabash kwa barabara, unajua ya kwamba wamekataa hadi affordable house zijengwe Mount Kenya. Kuna shamba fulani ambayo ilifaa ijengwe hizo affordable house 15 hectares. 15 acres amekataa zijengwe. Okay, Wagikuyu wamekataa wakisema kwamba hapo ni shamba yao ya kufanyia matambiko, na wamekataa katakata kwamba hizo nyumba zisijengwe. And yet hizo nyumba, according to Ruto, hizo nyumba zilikuwa zijengwe kaunti zote. Hiyo ndio ilikuwa nia na madhumuni ya William Samoei Ruto, but venye anaona Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya imekaa ngumu zaidi, yaani imesimama na ule msimamo wao ya kwamba hawatampa kura William Ruto comes in 2027. William Ruto aliongea wazi akasema ya kwamba I know Mount Kenya walinipea kura nikawa penye niko, na siwezi fanya jambo lolote libaya ambalo najua ya kwamba hawa watu ndio walinipea kura. Then Wajaluo nao wamesimama imara wakisema kwamba they need deputy president. Who will give you deputy president, you Luos? Open up, style up. William Samoei Ruto cannot, will not give you deputy president comes in 2027. Is a high time William Samoei Ruto kuchukua mtu wa Mount Kenya ili ajaribu kuconvince those people. Watch my video, then I will come for more reaction. But remember, sometimes mna watch mnasahau kusubscribe. So subscribe tu. Licha ya changamoto za hapa na pale, thank you for your great support.